Mgorozi ana tamaa ya fisi.
Hivyo dada yetu kuanguka ghafla tu, hii hali unaona ni kawaida? Hapo isitoshe kaka, hivyo sisi toka umetulea na dada toka tukiwa wadogo mpaka tunakuwa, hii hali imeshawahi kutokea ya kwamba dada kaanguka tu ghafla? Kaka, hili swala sio la kupeleka hospitali.
Aha. Kumbe unatambua nafasi yangu kwenu, si ndio? Na unaelewa nina mchango mkubwa katika maisha yenu, kwamba nimewalea. Sasa kama nimewalea na kama kaka yako, naongea nakwambia hivi, huyu aliyeko ndani tutampeleka hospitali, utake usitake.
Kaka, mimi ndio huyu.
Urisi, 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 urisi. Mjomba mgorozi ana tamaa ya fisi. Urisi, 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 urisi.
Kamala. Tena mjomba Kamala jamani kweli.
Inaonekana onyo niliyotoa haijatosha. Mjomba ni wa kumzuru mdogo wangu.
Kamala, kosa langu lipi mimi kuolewa kwenye ukoo wa Mgolozi jamani Kamala, mimi sihusiki.
Anamzuru mdogo wangu ambaye hana hatia. Ameshindwa kunitafuta mimi.
Hayo ni mambo yenu Kamala kwenye ukoo wenu mjomba. Haya yanihusu.
Nataka hii iwe kubwa kuliko.
Kamala, usinifanyie hivyo tafadhali. Nakuomba Kamala, usinifanyie hivyo. Mimi sihusiki. Mimi ni muolewaji tu kama waolewaji wengine Kamala. Kosa langu mimi kuingia kwenye ukoo wa Mgolozi jamani. Nione huruma mwenzio. Ulichofanya mwanzo kinatosha. Kama tumetoka mbali. Haya ni yenu na mjomba. Malizane na Mgolozi tu Kamala, tafadhali nakuomba, malizane na Mgolozi tu Kamala. Tafadhali Kamala nakuomba. Sitaingilia tena mambo yenu mimi kwenye ukoo jamani. Kama hatusifikie huko jamani, inatosha. Nione huruma. Kamala. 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 Mjomba Kamala. Mjomba Kamala jamani tafadhali.
Haya ni mateso, mateso ninayoyapitia, eti ni kwa sababu ya ulisi, ulisi, ulisi unanitesa Mgolozi. Baba uko wapi? Uko wapi? Ninateseka, Sababu ya ulisi, ulisi unanitesa mie jamani, ni mateso, ni mateso, si maleo Japani, Seminare, seminare Japani.
Nani? Karibu. Yakobo, nini? Yakobo, una shida gani? Eh? Kuna nini? Mbona unakimbia Yakobo? Una tatizo gani?
Mchungaji, nina matatizo
Matatizo gani?
na shida mchungaji.
Shida gani? Eh? We Yakobo, hebu tulia, shida ni nini?
Mchungaji,
Eh? Kuna nini Yakobo?
nina shida mchungaji.
Hebu tuombe kwanza. Tuombe ili tuanze na Mungu, maana unababaika mno. Tulia. Tulia, niko hapa na Mungu yuko katikati yetu. Baba, katika jina la Yesu, tunaliita jina lako lenye nguvu na uweza na mamlaka. Wewe ni Mungu unayejua vitu vyote vilivyo katika maisha yetu. Unamjua kijana huyo Yakobo. Chochote ambacho amekutana nacho Mungu, anapokwenda kuniambia mimi, anakuambia wewe Mungu. Nipe hekima namna ya kutatua tatizo lake. Uanze nasi Mungu na umalize nasi kwa utukufu wako. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Niambie nini shida yako? Tulia basi Yakobo mwanangu. Si niko hapa mama yako, unaniamini? Tulia, na tumemuita Mungu awe katikati yetu. Basi ongea, shida yako ni nini?
Nyumbani kwetu kuna shida, ndio maana nimekimbilia kwako mchungaji. Hivi ninavyozungumza na wewe sasa hivi, mdogo wangu yupo katika hali mbaya, eh? Alafu hali yake ile imekuja katika mazingira ya kutatanisha sana. Ni ghafla tu anakuwa katika hali ambayo mimi mwenyewe sijajua kitu gani ambacho kimempata. Sasa nikajaribu kuzungumza na mdogo wangu, nadhani unamtambua Kamala. Nimwambie mdogo wangu, kulingana na hali ya dada yetu hii, alafu sisi wenyewe tayari tumeshapitia maumivu makali, tusiweze kuruhusu na huyu pia atutoke au apate na jambo lolote baya. Naomba tumpeleke hospitali. Hapa ninavyozungumza sasa hivi mimi na wewe ndio nimetoka kuzungumza na mdogo wangu Kamala, tumepishana sana katika hiyo habari. Sasa katika malumbano yetu, katika mazungumzo yetu, nikimshauri kwamba tumpeleke hospitali kulingana na hali ambayo yupo nayo dada yetu, aende akatibiwe, mwenzangu amekuwa kitu cha ajabu mbele yangu. Yaani amebadilika ghafla katika ule utu wake, nikashangaa tu, ni kama kitu cha miujiza hivi. Sasa kubwa zaidi ni kwamba mdogo wangu mimi sikuwahi kumjua kama yupo vile. Yaani amebadilika, amenitisha kiasi kwamba nikasema hapa sina sehemu nyingine ya kukimbilia, naenda kwa mchungaji moja kwa moja, kwa sababu mambo yanayoendelea nyumbani kwetu, mambo ambayo yanaendelea nyumbani kwangu mimi mpaka dakika hii naona kabisa ni mambo ya mauzauza, ni mambo tu ya kutishana tishana, tusielewi mchungaji, mimi sielewi. Ndio maana unaona mimi nipo katika hali kama hii, naogopa. Sasa
Usiogope Yakobo. Najua na jina lako ni jina la imani. Si una Biblia kwenye simu yako? Naomba ufungue Biblia. Sisi huwa hatusemi maneno tu.
Tunaliangalia neno la Mungu linasema nini juu yetu. Hebu fungua Yeremia ile sura ya 51. Tusome ule mstari wa 20 mpaka 23. Tulia basi, soma tu kwa uzuri, soma tu huo mstari.
Inasema, wewe u lungu langu na silaha zangu za vita. Kwa wewe nitavunjavunja mataifa na kwa wewe nitaharibu falme. 21. Na kwa wewe nitavunjavunja farasi na yeye mpanda farasi. Na kwa wewe nitavunjavunja gari za vita na yeye achukuliaye ndani yake. 22. Na kwa wewe nitavunjavunja mwanamume na mwanamke, na kwa wewe nitavunjavunja mzee na mtoto, na kwa wewe nitavunjavunja kijana mwanamume na kijana mke.
Hata ukiishia hapo, neno la Mungu linasema wewe ni nani? Wewe ni lungu. Unaweza ukanipiga mimi lungu? Unaweza kumpiga nani? Si lungu, umepewa lungu. Mungu amekufanya wewe kuwa lungu la kupiga maadui. Unapaswa kupiga adui kwa neno, kwa maombi, sio kupigana vita. Kuna vitu vingine havifanyiki hivi, ni lazima uombe na kufunga na kulia sana. Na ndio maana neno la Mungu linasema Mungu amekufanya wewe kuwa lungu la kupiga kila adui anayekuja kwenye maisha yako. Usipambane katika mwili, pambana katika roho kwa maombi na neno la Mungu. Neno la Mungu limesema Bwana amekufanya wewe kuwa lungu la kupiga adui. Yeyote anayesimama mbele yako kinyume na mapenzi ya Mungu, piga. Bwana amesema atainua kingao na ngao yake na kukukinga na mabaya yako yote. Unaogopa nini? Unamuogopa mwanadamu? Usimwogope. Yeye auaye mwili yuko anayeua mwili na roho. Naomba urudi nyumbani kwa ujasiri, kwa amani yote. Kamlete dada yako tuje tuombe. Ninaamini Mungu ninayemtumikia. Hata wewe umeona vitu vingapi vimefanyika kanisani kwetu. Si hata hili linawezekana mbele za Mungu?
Kabisa.
Kuna jambo lolote linalomshinda Mungu? Mambo yote twayaweza kwake yeye atutiae nguvu. Tunaye Bwana aliyeumba mbingu na nchi. Naomba nikupe nafasi ya kwenda kumleta mdogo wako tuje tuombe.
Sawa mchungaji, na nashukuru sana kwa maneno mazuri ambayo umeweza kunipatia, na natumaini Mwenyezi Mungu ameujaza moyo wangu kwa baraka ambazo katumia wewe mtumishi wake, mimi nimezipata.
Amina.
Na umeniambia nikamchukue mdogo wangu.
Ninakusubiri hapa hapa.
Nashukuru sana mchungaji.
Naomba niombe kwanza. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya mjoli wako Yakobo anapokwenda nyumbani kumleta mdogo wake. Uende pamoja naye na umlinde mdogo wake asipate na madhara yoyote, umlete mahali hapa wakiwa salama mikononi mwako, maana ulinzi wa kweli unatoka kwako. Tunapokea kwa shukrani katika jina la Yesu. Amen.
Amina.
Iseme amen kwa nguvu na ujasiri.
Amina.
Ndio, kuna mashaka ya nini? Nakusubiri hapa Yakobo.
Nashukuru mchungaji.
Asante, Mungu akubariki.
Urisi, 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 urisi. Mjomba mkorozi ana tamaa ya fisi.
Mungu tusamehe.
Lakini mimi sihusiki. Ni wewe mwenyekiti, mimi sijui lolote, nisamehe.
Wewe kaa kimya. Siku zote wewe na mwenzio kilichowaponza ni kiherehere chenu. Nyinyi ni kimbelembele sana, na hata vitani wanaokufa ni wale vibaraka ambao wanatangulizwa mbele. Huyu mwenyekiti wenu amewafanyeni nyinyi kuwa chambo. Sasa hapo sitomwonea huruma mwenyekiti wala ninyi. Sina huruma kabisa.
Nisamehe.
Sina masiara tena.
Nisamehe tafadhali, nisamehe. Nisamehe tafadhali, nisamehe.
Oh. Bwana Kamara, Naona sasa umeamua kuingia vitani. Ikiwa umeamua kunifuata mpaka huku, basi inaonekana vita wewe unaiweza. Sikia nikwambie Bwana Kamara, nimeshakwambia wewe huniwezi kwa lolote. Na nilikwambia yeyote ambaye yuko tayari kuingia kwenye njia zangu kama hawa, sitoweza kumwacha.
Kwa nini unanyanyasa watu wasiokuwa na hatia? Hii vita ni ya kwako wewe na mimi, sio vita ya kuingiza watu wasiohusika. Unakuja kujeruhi watu wasiokuwa na hatia. Mjomba, hii vita ni ya kwangu mimi na wewe.
Sikia Kamara, hawa watu wameingia kwenye njia zangu. Kwa maana hiyo hawana haki ya kuendelea kuishi. Namalizana nao, na nimeshakuahidi, najua baada ya hawa watafuata wale watakaofanya wewe umie sana ndani ya moyo wako. Baada ya hapo itakuwa ni wewe utakwenda.
Kutenda kwao haki ndio wameingia katika njia yako. Unamaanisha ulitaka wafanye uovu kama unaofanya wewe, dhuluma kama unayotaka wewe. Hawa ni viongozi wa serikali, lazima watende haki, wafanye haki na watekeleze haki. Mjomba, hili swala ushachelewa, hili swala hautolifanikisha. Mwenyekiti, kwanza niwape pole, la pili niombe radhi, maana nimechelewa kufika eneo la tukio, na endapo ningefika kwa wakati, kijana wako mmoja aliyezulika kisingemkuta jambo. Kingine, kuweni na amani, maana nipo nyuma yenu. Tumeelewana? Ondoeni hofu, ondoeni wasiwasi. Kwa sasa sitowaacha kamwe. Tumeelewana?
Za wazazi wetu zimekuwa tatizo kwetu, sababu ya nyumba yetu tugomane na mjomba wetu Mgorozi, mjomba wetu, kaka wa mama yetu, amekosa tautu, kageuka kama chatu, sababu ya urithi wetu ulioacha wazazi wetu kwenye huu ulimwengu. Mimi kaka wa wadogo zangu, ni wale wadogo zangu, ila mjomba yetu tamaa inamumulu. Urisi, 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 mjomba Mgorozi ana tamaa ya fisi. Urisi, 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 mjomba Mgorozi ana tamaa ya fisi. Hata kwa kulazimisha anautaka, hata kwa kutishiana anautaka, hata kwa kulogana anautaka, hata kwa kutukanana